Nani mara yake ya kwanza leo kuwepo ndani ya nyumba kwenye semina hii? Kiwe nani kule nyuma amejificha? Nani? Daudi, ambarikiwe. Lakini karibu Apostle Bokile. Haleluya. Huyu ni mchungaji anachunga kule Chanika. Tulifanya naye kazi miaka ya nyuma, ilikuwa kabla ni mpaka 2010 ya tukiwa kule Kariakoo Jangwani. Kwa anaimba pamoja na Pastor Favor. Nafikiri wameonana hapo, alikuwa anaimba kwenye lile grupu, mimi nikawa mchungaji wao wa ile timu ya praise. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtumishi, karibu sana. Karibu sana. Nafurahi kukuona. Na wiki nzuri au mnasemaje? Eh? Nzuri eh? Hebu nikaribishe shuhuda kama umejifunza kitu kipya, kitu fulani nataka kusema, hebu nitoe dakika mbili nisikie angalau watu wawili watatu. Nini kipya umejifunza? Au pia karibu pia Apostle Kasembo. Karibu sana. Apostle Kasembo yuko hapo FPCT, lakini amekuwa pamoja nasi kwenye hii semina. Bwana akubariki sana. Karibu sana. Haleluya. Sawa. Nani anataka, kuna mtu anataka kusema kitu? Kaa tafadhali. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa nimejifunza mambo mengi sana, nimebarikiwa kwa mambo tuliyojifunza hapa,
Amen.
kwamba nilishatembea kwenye makanisa mengi ya kiroho, lakini haya yamenijenga kuliko mambo yote, na hivyo tunashukuru Mchungaji Bishop, uendelee kuwa hivyo na utabarikiwa na kanisa lako litabarikiwa kwa utumishi wako mzuri, watu wako watabarikiwa sana.
Amen. Amen.
Nashukuru kwa uwepo wako.
Amen.
Na mimi nashukuru kuanzia kesho naweza nikaja kuaga hapa, nitaenda na baraka zako na mambo mzuri kuniombea.
Amen.
Nadhani kuondoka wiki inayokuja,
Haleluya.
ila ningepata mtu kama wewe huko nilipo, nafikiri mambo yangekuwa vizuri.
Mtu mwenyewe ndio wewe sasa.
Niombee sasa.
Haleluya. Wewe ndio kawe mwakilishi huko.
Niombee.
Amen, amen.
Barikiwa sana.
Amen. Apostle Musa.
Haleluya.
Amen.
Nitazungumzia tu siku ya kwanza kidogo tu, kipande kidogo. Siku ya kwanza ambayo tulikuwa tumejifunza. Amina. Mara nyingi kumekuwa na ubaguzi wa ubaguzi wa kuwa kama mtu mmoja tu ambaye ameitwa, wengine hawajaitwa.
Amen.
Kusema kwamba Mungu wa fulani, Mungu wa fulani ameniponya, Mungu wa fulani, basi inakuwa ni Mungu wa fulani. Sasa hawa wote inakuwa kama kuna ubaguzi, lakini ukisoma kwenye neno la Mungu unakuta mara nyingi sana Biblia inazungumzia kwamba anasema kwamba wale waliobatizwa na ishara hizi zitaambatana na wale waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Maana yake wote wanashiriki ufalme wa Mungu, wote wanashiriki ufalme wa Mungu.
Amen. Ufalme.
Sasa kumekuwa na ubaguzi sana kuweka kitu kama Mungu wa mtu mmoja, Mungu wa mtu mmoja, watu wanatoa ushuhuda, Mungu wa fulani ameniponya, Mungu wa mpaka inafikia sasa ni mazoea. Mwisho wa siku watu wanaanza kuondoka na zile picha za yule mtu, alafu mwisho wa siku wanakuwa kama wanamwabudu yeye. Lakini ile siku ya kwanza kabisa nilipata kufunguliwa. Bishop anasema kwamba Musa alikutana na Mungu peke yake, lakini alipofika akawachukua wazee, akawashirikisha wale wazee yale maono. Maono hayo yakawa sehemu yao wote kwa pamoja.
Amen.
Wakaenda mpaka kwa Farao kwamba hichi ni kitu cha Kwetu sisi wenyewe.
Amen.
Wakaenda kwa Farao, wakazungumza na Farao, na wale wazee wakajiona kwamba na wao wako kwenye sehemu ile ya maono. Pamoja na kwamba ni mtu mmoja tu alikuwa amesikia, ni mtu mmoja tu aliyekutana na Mungu, lakini walienda wakamwamini yule mtu.
Amen.
Baada ya kumwamini yule mtu, na yule mtu ambaye Musa hakuweka ubaguzi kwamba hii kitu ni ya kwangu peke yangu, alafu akasababisha watu wote wakaingia kwenye yale sehemu ya maono na wakashiriki zile shughuli zote za maono mpaka sasa, mpaka wakafika mahali ambapo walikuwa wanafika.
Amen.
Kwa hiyo cha kwanza nimeona hapa baba, lugha ikabadilika.
Kwa hiyo lugha ikabadilika. Kama nasema Mungu amekutana na sisi.
Mungu amekutana na sisi, hajakutana na Bishop Chikojo peke yake.
Hallelujah.
Sasa wote hapa, Mungu huyu ambaye Bishop Chikojo alikutana kwenye kijiti kule, sasa hivi amekutana na sisi wote, tunashiriki wote.
Hallelujah. Amen.
Hichi kitu kwa kweli kimenipa faraja sana, kujiona sisi na tuko sehemu ya maono yako, tuko sehemu ya yale maono, tuna yote ni ya kwetu, tunashiriki yote ni ya kwetu.
Amen. Amen.
Amina. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana, kuna ubaguzi mwingi kwamba Mungu wa fulani ameniponya, Mungu wa fulani ameniponya, kana kwamba sasa kuna kitu kimoja pia wakati umefundisha kwa habari ya karama, nikaona kwamba bado ni sehemu ile ile tu ya kuwafanya watu wote wao sehemu ya ufalme wa mbinguni, kuwafanya watu wote waweze kushiriki zile baraka za Mungu, kama ni karama, maono, kila mtu awe anayo.
Amen.
Sio mimi tu Bishop Chikojo ndio ninayeweza kuona peke yangu, naona naangalia peke yangu, mimi ndio nafanya peke yangu. Hakuna, ukashirikisha watu wote kupitia mahubiri haya. Ni kila mmoja sasa ajisikie yuko sehemu ya huduma hii na yeye ndio mshirika mkuu wa maono haya. Amen. Kwa hiyo kwa kipande kidogo tu bila kueleza mengi, hapo nilibarikiwa sana.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Makofi kwa Apostle Musa. Amen.
Amen.
Amen. Karibu Apostle Kasembo.
Mimi ninamshukuru Mungu sana tangu nilipoingia mahali hapa, sio tu kwa semina, lakini pia wiki moja kabla ya semina. Amen.
Amen.
Nijifunza vitu vingi sana, na hasa kuna somo moja ambalo Bishop alifundisha ambalo mimi lilini inspire sana, ni ile kurudi Edeni. Haleluya.
Amen.
Kurudi wapi? Edeni.
Amen.
Kagundua watu wa Mungu wengi wanaishi maisha ya nje ya Edeni, na ukiishi nje ya Edeni unajikuta unadhalilika, unajikuta unafedheheka, unakula visivyofaa, unaishi mahali pasipofaa. Ukijiuliza tatizo ni nini, Mungu anauliza uko wapi? Umetoka tu kwenye direction, upo nje ya Edeni. Basi mtumishi wa Mungu akafundisha kwa habari ya kurudi tena Edeni, lakini pia akagusia mfano wa mwana mpotevu ambaye alichukua mali kwa baba yake akaenda zake mbali, akatumia mali akatapanya, baadaye akakumbuka na akazingatia moyoni mwake kurudi kwa baba.
Amen.
Akasema sasa hapa nilipo kumbe sio mahali pangu, inabidi nirudi kwa baba, kwa sababu nyumbani kwa baba kuna wafanyakazi wengi, watumishi ni wengi, na wanakula na kusaza. Na yule ni baba yangu, wale ni wafanyakazi wanakula na kusaza, vipi kuhusu mimi? Akazingatia moyoni, akatubu, akarejea tena kwa baba na alipokelewa vizuri.
Hallelujah.
Nijifunza mengi katika hilo, nikaona kumbe wakati mwingine tunakwenda wrong, labda kuna mambo yanatumislidi, labda kuna mafundisho yanatumislidi, lakini tukizingatia moyoni kwamba sasa tumepotea, tunatakiwa kurudi kwa baba, Mungu anatupokea na anaturudisha kwenye nafasi zetu. Amen.
Amen. Amen.
Lakini kwa semina jana hapa nilijifunza kitu kizuri sana. Maana mtumishi wa Mungu amezungumzia siku ya kwanza, sasa siwezi kuirudia, mimi nizungumzia siku ya jana. Amen.
Amen. Amen.
Jana nilikuwa mahali hapa kwa semina, nimejifunza kitu kizuri sana, ufunuo mpana sana wa neno au fundisho kuhusu upepo, kwamba sisi tuliookoka, kila mtu aliye na Yesu moyoni mwake anafananishwa na upepo. Sasa upepo kwanza huwezi kujua rangi yake, upepo huwezi kujua unafanana vipi, lakini utaona impact yake. Unaweza ukadondosha majengo, upepo unaweza ukaharibu hiki na kile, ukazua majumba, ukisababisha vurugu nyingi sana.
Amen.
Lakini ukitaka kukusanya upepo upate picha yake na muonekano wake huwezi kuuona.
Lakini matokeo yake unayaona, yani zile consequences za upepo ndo zinaonekana. Ila upepo wenyewe huwezi kujua umetoka wapi na unakwenda wapi, japo unaweza kukusumbua sana. Kwa sababu upepo una nguvu kuliko chochote.
Amen.
Basi mtu aliyeokoka, Yesu akasema kadhalika, mtu aliyezaliwa kwa Roho yuko kama upepo, dunia haitamtambua kwamba ni wa namna gani.
Hallelujah.
Wakati wanafikiri unaanguka, kumbe ndo unasimama.
Amen.
Wanafikiri unapotea, kumbe ndo unaonekana. Wanafikiri unakufa, kumbe ndo uko.
Hallelujah.